Mind.
Tayari. Kutokea hapo uwanja wa Chamazi, mchezo kati ya JKT Queens dhidi ya Simba umehairishwa kwa sababu ya kikanuni. JKT hawajafika katika eneo la tukio, lakini Simba wamefika na wamefanya kanuni zote. Niko na mlezi wa klabu ya Simba Queen, mama yetu ASHA Baraka, azungumze namna ambavyo kilichotokea, lakini wao kama Simba nini ambacho wanakizungumza. Mama, asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Poleni sana.
Asante.
Hiki kilichotokea kwenu nyinyi kama Simba mnakitafsiri vipi?
Kikweli unapoingia ligi kuu lazima ufuate taratibu zote, na michezo hii yote ina kanuni na inaendeshwa na sheria na kila kitu kiko chini ya Chama cha Mpira wa Miguu Tanzania TFF. Timu zote ziliambiwa, zilipewa taarifa mapema, na hata ile tunasema match pre-meeting ilifanyika kwa wakati. Taarifa timu zote mbili zilikuwepo na timu zote zilijua kwamba mechi inafanyika hapa. Ni mechi zote ambazo za mkoa wa Dar es Salaam zitachaguliwa kufanyika kwa ajili ya uwanja huu wa Chamazi, kwa ajili ni uwanja bora na pia utakuwa kuinua ligi ya wanawake, itakuwa zinaonyeshwa moja kwa moja kwenye TV ya Azam. Sasa shangaa, si tumefika kama ilivyo taratibu, tumefika kwa wakati, timu imekaguliwa kwa wakati, lakini tumesubiri dakika 30, hakuna timu iliyotokea tuliokuwa tunacheza nao. Sasa mimi sio msemaji wa upande wa kule, mimi nitasemea upande wangu. Kwa sisi tutaandikia TFF barua watupe pointi zetu tatu ambazo sisi tunazingoja, au mambo mengine ya kanuni na taratibu nini watajua wao wenyewe wanaoendesha mpira wao. Lakini kwa sisi tumeingia gharama, unaona, tumeingia gharama za mchezo, kila mchezo na gharama. Kwa hiyo sisi tunachosubiri, tunajua Simba Queen tayari sisi tumeshaandika tayari pointi zetu tatu. Mambo mengine watajua wenyewe, lakini sisi tumehesabu pointi na timu imefika kwa wakati, na kama sasa hivi umeona ameamua kufanya mazoezi tu hapo kwenye huo uwanja.
Mama, tumeona kuna mvutano, ni kama nahodha wenu Vivian alikuwa anataka zile alama tatu, lakini waamuzi ni kama mechi wameihairisha, hakuna mtoto aliopewa alama. Hii kwenu mnaizungumziaje?
Hakuna mpira unaenda unabadilika, sio lazima upewe pointi tatu pale kwa alama. Ni kwamba kamati labda itashughulikia, tutapewa tu pointi tatu. Hata juzi juzi hapa kulikuwa na mechi ya kama sikosei ya Azam, sijui ligi kuu ya wanaume, na kama sikosei sijui ni Mashujaa, na hawakuweza kufika baadaye.
Mashujaa Kitayoso na Azam.
Walipewa Azam, walipewa pointi. Kwa hiyo sisi tunangojea pointi zetu tatu.
Kwa Simba Queens sasa mchezo ushaisha, kuelekea mchezo unaokuja, je, mko tayari kuendelea na mchezo mingine ikiwemo huu wa JKT?
Tunaendelea michezo mingine. Huo wa JKT umeshapita, tutakuja mchezo wa pili wa JKT ambao sisi tutakuwa wenyeji. Tutaendelea na ligi kama kawaida, na mchezo unaokuja ni tarehe 16 ambao Simba itacheza Lindi na tutakwenda Lindi kama kawaida.
Ni kama mpinzani wenu kwenye mbio za ubingwa, ni kama anaanza kukutweni kwenye mchezo mama.
Anaogopa. So unajua Simba Queen kuna mziki pale. Wewe mwenyewe umeona kikosi Yanga mwenyewe kapigwa tatu hapa.
Mama, zile za Yanga zimewatisha.
Wanaogopa, wanaogopa.
Za Yanga zimewatisha.
Sasa wewe utaogopaje? Wewe utaogopaje wakati wewe una muhimili mkubwa, unaogopaje huko? Kwenye kuja kwenye muhimili mdogo? Wanapigwa tu, wamekimbia.
Sawa, sawa.
Wamekimbia, wanaiogopa Simba Queen.
Sawa, shukrani mama.
Haya.